Ndugu msikilizaji wangu wa Ulimbo wa Simulizi, karibu katika sehemu ya pili ya riwaya yetu pendwa inayoenda kwa jina la Ndoya Mtoto wa Ajabu. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe channel yetu, pia tupia komenti yako hapo chini, kikupendeza pia share kukuza familia yetu hii. Tuendelee tulipoishia sehemu ya kwanza. Unakosea mke wangu, sisi sote tutakufa tu, wacha watuue, ila si kuonesha mahali alipo Ndoya. Mama alishabadilisha msimamo haraka, wakageuka kurudi nyuma. Kabla hawajafika, wakiwa hatua chache kutoka pale, wakasikia sauti ya mtoto akilia. Nyaa! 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 Mwale na Inyasi haraka wakakimbilia eneo lile la kichaka Ndoya alipotupiwa, mioni mwao wakiwa na furaha kuwakamata wote, na walipanga waulie pale pale kijini, wapeleke vichwa vyao tu. Oswa, hebu katoe katoto huko ndani ya hicho kichaka. Kijana mmoja akampa amri mwenzake aliyeingia ndani ya kile kichaka, lakini alistaajabu kutokuta kitu kule chini, hata baada ya kuangaza kwa kutumia ile mioto yao. Ila bado sauti ya mtoto akilia iliendelea kusikika maeneo yale. Acha watafute pasina mafanikio. Mzee huyo akaanza kuwacheka, kitendo kilichowapandisha hasira walinzi wale. Wakajua yule kwa kuwa ni mganga atakuwa kamficha kimazingara, wakaanza kumcharanga charanga mapanga pasi na huruma. Tuoneshe hao katoto haraka kabla tujakukata kiungo kimoja kimoja. Umemficha kimazingara, sio? Mmoja wa mlinzi alifoka na kumshushia panga mguuni. Mzee huyo akaachia yowe la maumivu, damu zikawa zikimwagika. Hamtapona nyinyi, hamtapona hata mmoja. Mizimu itawamaliza nyinyi, hamponi nawaambia. Mzee huyo aliongea kwa uchungu akishika jeraha lake lililokuwa likivuja damu. He, Oswa, unakasikia kazee? Eti hatutapona. Kwani nani kamwambia kwamba yeye atapona? Kwanza tuue hivi vitoto vyake, kisha huyu mke wake. Asipokatoa katoto tumalize mwenyewe. Mume wangu, mtoe mtoto, watoto wetu wasizurike tafadhali. Mimi sijamficha huyo mtoto. Mtoto kafichwa na mizimu. Ndio utajua. Hapo hapo katoto kamoja kakachukuliwa na kuchinjwa kikatili. Shingo ikatenganishwa na kichwa. Watatu wale, mzee huyo, mkewe na hata yule mtoto aliobakia, hawakuweza kuangalia kitendo kile zaidi ya kufumba macho yao. Japo masikio yao yalisikia sauti ya uchungu ya mtoto wao ilipokata, ndipo wote walipofumbua macho yao. Hakuna aloamini kile kilichotokea chini. Chini palitapakaa damu, huku kichwa kikiwa kivyake na mwili kivyake. Oswa alishika panga lililotapakaa damu usoni akitabasamu. Mama pale pale aliufuata mwili wa mwanae na kuinamia huku akiwa analia. Hata na mzee huyo hakuweza kuvumilia, machozi kumchuruzika. Bado hamjalia, na ndivyo itakavyokuwa kwa mtoto huyu na hata mke wako usipotuletea hapa Ndoya. Isu aliongea kwa ukali akimwangalia mzee yule ambaye macho yalikuwa kwa mkewe aliyemwinamia mwanaye akilia. Isu akampa ishara mwenzake Oswa. Haraka akaenda kumkamata mtoto wa pili na kumlaza chini. Mke wa Uwio kuona hivyo akatoka pale alipo mwanaye na kuelekea pale alipolazwa mtoto wake mwingine tayari kwa kuchinjwa. Ila kabla hajamfikia akadakwa na Inyasi na kumkamata vizuri mpaka akashindwa kufurukuta. Uwe mzee wetu, utatolea katoto ulikokaficha au kijana wangu afanye yake? Oswa aliongea huku akimtazama Uwio.
Uwiyo alipomtazama mkewe naye akamwangalia kwa macho ya huruma yaliyosomeka kuwa fanya tu chochote mume wangu kumwokoa mtoto wetu. Na sasa angefanya nini? Si kwamba hakuwa na uwezo wa kumtoa yule mtoto NDOYA, la hasha. Uwezo huo alikuwa nao, ila alikumbuka ahadi aliyowahi kumwahidi Mfalme Izkat enzi za uhai wake. Na sio hivyo tu, pia ndoto aloota juzi akiwa mashariki ya mbali, vyote vilimfanya aendeleze kutunza siri, hata ikiwezekana kuipoteza familia yake yote. Mwezi mmoja kabla ya kufa mfalme. Siku hiyo mganga huyo aliota ndoto mbaya sana. Aliota kijiji chao kimevamiwa na majini moshi. Hawa ni majini waliopo katika umbo la moshi ambao waliiba upanga wa mfalme. Mfalme alipoamka na kujaribu kuufuata ule moshi, aliteleza na kudondoka akafia pale pale. Asubuhi kulipopambazuka, akamwelezea mfalme juu ya ndoto hiyo. Cha ajabu hata mfalme alimwambia huyo mshauri wake kwamba naye kaota ndoto ile ile kuwa majini moshi yamevamia tawala yake na kuiba upanga wake. Aliamka na kuwakimbiza, kwa bahati mbaya akateleza. Hapo ndipo aliposhtuka. Swali likaja, je, ni nani alotuma jini hilo? Au ni nani anayetaka kumpindua? Ikabidi huyo atumie nguvu zake kujua ule upanga ulielekea wapi. Kweli, kweli usiku aliota ule upanga ukielekea chumbani kwa Itigi. Ina maana Itigi ndo aliyekuwa akimiliki hayo majini na alikuwa na ndoto ya kumua kusudi yeye ndo awe mmiliki. Mfalme alisikitika sana. Hatafanikiwa kwa hili, na ikiwa atafanikiwa, mwanangu wa mwisho ndiyo atakayemuua huyu mnyama. Mlinde mwanangu, ndio mtawala sahihi wa himaya hii. Kubali upoteze kila kitu ikibidi, ila mwanangu awe salama. Tumia nguvu zako, mwanangu awe salama. Usiku wa leo kwa siri sana nichukue kimiujiza, tukamkabidhi kwa mizimu huko, ule kiapo kumlinda mfalme wa baadaye. Na ndivyo walivyofanya. Usiku mzee huyo alitokea kimazingara chumbani kwa mfalme, akamwamsha mfalme. Wakatoweka kwa siri mpaka katikati ya msitu Igombe kwenye mkwewa, mti mkubwa wa mzimu wa kijiji. Wakafanya tambiko lao. Mzee huyo akala kiapo kumlinda ule mtoto kadiri ya uwezo wake. Mwisho mti wa mzimu ukampa kazi. Mzimu wa moshi siku yoyote unaingia kijijini, na masharti machache tu Itigi kabakisha kabla ya kukabidhiwa mzimu huo. Kazi iliyoko mbele yako, safiri mpaka kijiji kilichoko mashariki ya mbali, tafuta jani liitwalo mwasi. Ukifanikiwa kulipata, mfalme awe analalia. Jini moshi siku akija hataweza mkabili mfalme, sawa? Mzimu mti ukatoa amri, na kesho yake asubuhi mzee huyo alianza safari. Wakati mzee huyo akianza safari kuelekea mashariki ya mbali kama alivyoelekezwa na mti wa mzimu. Wakati huo mtoto mkubwa wa mfalme Itigi alikuwa chini ya pango kubwa sana katika msitu fulani kijiji cha jirani. Wiki kadhaa zilikatika akiwa ndani ya kijiji kile, na sasa ndo alikuwa akimalizia tiba kabla hajakabidhiwa jini moshi. Baada ya kukamilisha kilichompeleka kule ndani ya pango, akatoka na kuanza safari ya kurudi kwa babu yake mzaa mama yake, ambaye naye alikuwa ndio mtawala wa kijiji hiko. Kama nilivyosema hapo awali, Mfalme Izkat Melifat alikuwa na wake saba ambao wote walikuwa watoto wa falme za nje, kasoro mke wake mdogo Sendaya ndo alikuwa mzaliwa wa pale pale kijijini. Bimwasi, mke mkubwa wa mfalme na mama yake Itigi, alijua mwanae pekee Itigi ndio angekuwa mfalme wa himaya ile ya Sayona. Lakini wazo lile lilifutika baada ya mfalme kuoa mke mwingine, tena akiwa ni mwanamwali toka katika himaya ile ile. Si yeye pekee Bimwasi alompiga vita Sendaya, hata na wake wengine. Mfalme alimpenda Sendaya kuliko hata wale wake zake wengine.
Alijua mwanamke huyu pekee ndiyo angemzalia mrithi wa himaya ile. Walijitahidi kumpiga vita miaka 7. Waliishi pasina Sendaya kupata mimba. Kumbe walimfunga kizazi. Mpaka siku hiyo mfalme alipomweleza mzee huyo juu ya kuhitaji mtoto na Sendaya. Tena ndiyo awe mrithi wa ufalme katika himaya ile. Mzee huyo baada ya kupiga bao akagundua Sendaya akafungwa kizazi na malkia wao mkubwa Mwasi, akichukua uchawi wa kijijini kwao utolewa na majini ya moshi weusi. Haraka ikabidi usiku wa manane kwa siri wampeleke katika msitu Igombe. Katika mti wa mzimu wakatambika na kufungua kizazi. Hapo ndipo Sendaya alipopata ujauzito, hata mimba pia waliifunga. Badala ya Sendaya kujifungua miezi 9 kama ilivyo kawaida, yeye alienda mpaka miezi 12. Ndipo akajifungua mtoto mzuri wa kiume. Mfalme akamuita NDOYA, akiwa na maana mtawala. Hapo ndipo alipozidisha mapenzi kwa mke wake. Vita ya chini kwa chini iliendelea kati ya mke mkubwa akitumia uchawi wa kwao na mke mdogo akitibiwa kwa kutumia mzimu wa kijijini, mpaka walipofanikiwa kumuua mfalme Izikati. Usiku ule baada ya mzee huyo kuanza safari kwenda mashariki ya mbali kutafuta jani aliloagiziwa, akiwa juu ya ungo wake, baada ya kama masaa 7 akiwa hewani, ghafla angani kulitapakaa moshi mweusi, na ghafla ulimwendea mpaka machoni. Ukamwingia akahisi kama pilipili machoni. Akajikuta akishindwa kuendesha ungo wake na kwenda chini. Akapoteza fahamu. Hakujua kilichoendelea. Pia hakujua alilala pale kwa muda gani, ila siku ya siku upepo mkali ulivuma ukambeba na kwenda kumtupia ndani ya msitu Igombe, pembeni ya mti mkwewe unaomilikiwa na mizimu. Alipofumbua macho alipokelewa na kicheko kikali. Majini moshi yametuzidi. Hatimaye mfalme kauawa na maisha ya NDOYA yapo hatarini. Wapaswa uwahi kijijini ukaokoe maisha yake. Wahi haraka. Pale pale mzee huyo akapiga mguu chini na kutoweka. Alikuja kutokea nyuma kidogo ya uwanja mkubwa ulioko pembeni ya nyumba ya mfalme. Uwanja huo ndio hutumika kuhukumiwa wafungwa mbalimbali na adhabu yao hufanyikia pale pale. Kwa hatua za haraka haraka akaanza kusonga kuelekea eneo lile ambapo alichelewa na kukuta Sendaya kipenzi cha mfalme Melfat ameshauawa. Akafanikiwa kumwokoa NDOYA kwa mara ya kwanza. Mambo yote hayo mzee huyo aliyawaza wakati mtoto wake kashikiwa kisu na Oswa tayari kwa kuchinjwa, mkewe akimwangalia kwa huruma. Hapana, ni bora niipoteze familia yangu na hata uhai wangu, lakini si kumtoa NDOYA. Unamtoa mtoi? Iswa akauliza kwa ukali kabla Inyasi hajadakia. Mnambembeleza nini huyu mtu Oswa? Mkate huyo mwanae kichwa. Na ndivyo Oswa alivyofanya, kichwa kikatenganishwa na kiwiliwili. Wakamkamata mke wake na kumchinja vile vile. Sasa jaziba zikawa zimempanda mzee huyo na kuwavamia wamuue. Kilichofuatia walimshushia kipigo mpaka akazimia. Huyu mzee hawakutaka kumuua kwa kuwa ndio ambaye angewaonesha alipo mtoto. Wakambeba mpaka kijijini, nyumbani kwa mfalme. Itigi hakuwa amelala, akawapa maelekezo muda ule ule. Rudini pale sauti ya mtoto ilipo. Mtupeni kisha mjifiche, akizinduka lazima atajua ampo, atamtoa mtoto. Hapo hapo mwakamate muwaue, mlete vichwa tu hapa kama mlivyoleta hivi, sawa? Sawa mwana mfalme. Pale pale vijana wale watatu Iswa, Oswa na Inyasi wakambeba mzee huyo mpaka porini. Safari hii hawakusikia sauti ya kilio cha mtoto, wakamweka chini na wenyewe kujificha. Mpaka kuna pambazuka mzee huyo alikuwa hajazinduka. Ghafla wakasikia tena ile sauti ya mtoto akilia. Wakazidi kutulia sehemu zao.
Macho yao yakiwa kwa mzee Uwio. Masaa 3 toka papambazuke, ndipo mzee Uwio alipofumbua macho yake. Akakaa kitako, akaiangalia miili ya familia yake. Alilia na ghafla akaonekana akinuzia kitu fulani. Jembe likatokea pale pale, akalima na kuifukia ile miili, akijua kuna mtu anayemuona. Baada ya kumaliza mazishi, akasogelea eneo lile la mtoto, akijua kuna mtu anayemuona. Baada ya kumaliza mazishi, akasogelea eneo lile la kichaka na kunuia kitu. Ghafla kale katoto kakatokea, akabeba na kuanza kuondoka. Hapo hapo walinzi wale watatu wakatua toka juu ya mti walipokuwa wamejificha na kumzunguka Uwio. Hakutegemea jambo lile. Wakati akiwa kwenye butwaa, kabla hajawaza afanye nini, Iswa akawahi kumnyang'anya yule mtoto huku akimcheka. Uwio mwili wote ulimloa jasho. Tafadhali msimuue huyo mtoto, ndo mfalme wenu ati. Alijaribu kuomba kwa kusihi, ila ghafla alihisi kitu kikimchoma tumboni, upepo kuingia na umajimaji kunyunyuzika chini. Alipotupa macho yake tumboni, alishuhudia panga likiwa limechoma tumbo lake na kutokea upande wa pili. Ghafla giza likamvamia Uwio akaenda chini. Uhai.